Yaani shida ya Tanzania ni kwamba mashabiki wanataka ushindi kila game, sio ya kirafiki, sio ya ligi, sio ya
Sasa yani hiyo ni hakuna timu yoyote duniani ambayo yenyewe kwamba ndio imewekewa lazima ishinde.
Ishinde kila game.
Lakini pia natakiwa ujue maana ya mechi ya kirafiki ni nini, unaelewa?
Mm. Mm.
Hilo pia natakiwa ulifahamu, lakini pia inatakiwa ufahamu kwamba sasa hivi Simba ana kocha mpya ambaye amekuja. Maanake kuna vitu vipi ambavyo yeye anatarajiwa kuviona.
Mm.
Kuna timu nyingi zimefanya vizuri kwenye pre-season na mechi, zikacheza mechi za kirafiki wakashinda mechi zote.
Mm.
Wakienda kwenye mashindano makubwa wanatoka patupu, si ndio hivyo?
Mm. Mm.
Kwa hiyo labda tuwaeleweshe watu maana hizi mechi za kirafiki. Kwa nini watu wanacheza mechi za kirafiki?
Mhm.
Jambo la kwanza, unacheza mechi za kirafiki kutafuta fitness ya wachezaji, si ndio hivyo?
Mhm.
Jambo la pili, unataka kuona mfumo wako au kile kitu ambacho umewafundisha wachezaji wako wameelewa au hawajaelewa ya mbinu.
Kwa maana ya mbinu, si ndio?
Jambo la tatu, inaweza ikawa labda kwenye swala labda la mapato. Tunacheza mechi ya kirafiki ili tuweze kujiongezea kipato, si ndio hivyo? Lakini jambo la nne tunasema labda unacheza mechi ya kirafiki ili uone, yani utest wachezaji wako, umeelewa?
Mm.
Yupi naweza nikamtumia sehemu fulani, yupi naweza nikamtumia sehemu fulani. Ndio maana unakuta kwenye mechi za kirafiki mwalimu anaweza akaswitch, labda huyu beki labda anacheza namba 4, ngoja leo nimweke namba 5, labda nimweke namba 6 ili niweze kuona labda kwenye mechi ijayo labda nikiwa na changamoto na namba 6, kuna namba 5 wangu anaweza akacheza namba 6.
Mm.
Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo. Lakini pia tunaona kwenye mechi za kirafiki hata kikosi ambacho kinaanza ni kikosi ambacho kinakuwa kina wachezaji tofauti tofauti.
Mm.
Umeelewa?
Maanake wachezaji wanapewa nafasi zaidi hata wale ambao
Kwa sababu ukiangalia kama Pantev, hii ni mechi yake ya pili.
mm.
Wachezaji wa Simba japokuwa aliwaona kwenye zile mechi mbili ambazo walikutana, lakini kwake yeye haikuwa kipimo sahihi cha kusema kwamba huyu ni mchezaji yuko hivi, huyu yuko hivi. Kwa alikuwa anahitaji more games, si ndio hivyo?
Mm.
Na kuwaona kwenye mazoezi pia, mazoezi.
Yeah. Sasa timu kwa mfano, ndio maana mimi natamani sana nikiona timu ikiwa inafungwa, uone reaction ya wachezaji, uone reaction ya kocha, si ndio hivyo?
Mm.
Kwa sababu sometimes timu ikiwa inashinda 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 inashinda, unaweza ukawa una mapungufu, lakini wewe yale mapungufu usiyaone kwa sababu yanazibwa na ushindi wa timu, ushindi wa.